Yes, moja kwa moja kutokea uwanja wa siku ya Jumanne. Sasa kwa muda huu nitazungumza na kocha wa City Boys atueleze ni kwa namna gani wamejiandaa kuwakabili Nyakitonto FC kuelekea kwenye huo mchezo ambao itakuwa ni nusu fainali. Kocha,
Nadhani maandalizi yapo 100%. 100% kwa sababu wachezaji wote wako vizuri, maandalizi ni ya kutosha kama mnavyoona wapo uwanjani. Haijanishtua kwa sababu Barcelona si kwamba na mdharau, ni timu nzuri, lakini kuingia kwake nusu na kutinga fainali haijanishtua. Yeah.
Tushuhudie kuona kikosi kikiwa kimebadilika kutoka kwenye kile ambacho kilicheza hatua ya robo fainali.
Bila shida kikosi kitabadilika kwa sababu hatua tunayoenda nayo sasa hivi ni hatua ngumu na ni hatua ambayo ni ya muhimu, kila mmoja ana hamu nayo kufuzu kuingia katika kucheza fainali na timu iliyotangulia. Nadhani mabadiliko yapo, kila mchezaji ana morali na anaujua umuhimu wa game ya kesho. Kwa mabadiliko yapo ya kutosha.
Kwa mara kadhaa
Hali hii hainipi ujasiri kwa sababu Nyakitonto ni timu nzuri na wamejiandaa vizuri na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo sina ujasiri wowote, lakini kwa asilimia kadhaa sina hofu. Lakini kwa kusema kwamba naenda kuchukua ushindi 100% hapana, kwa sababu timu imejiandaa vizuri ya Nyakitonto, ina wachezaji wazuri, ina makocha wazuri. Kwa hiyo 100% siwezi kutamka kwamba game itakuwa rahisi, game itakuwa ni ngumu katika pande zote. Hata sisi pia tuko vizuri. Kwa hiyo atakayefanya makosa ndio atakayepoteza. Changamoto ni za kawaida kwa sababu katika timu zile zilivyocheza kila mmoja alishuhudia. Homeboys walikuwa ni wazuri kuanzia mwanzo kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini makosa machache tu waliyofanya yakawasababishia wao kupoteza. Kwa hiyo uzembe ukitokea utakufanya mtu kupoteza.
kutoka kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mechi, kile kitu ambacho umekitoa kwenye uwanja wa mazoezi kisipofanya kazi, kwa maana kwamba hukupatia matokeo ambayo uliyatarajia kwenye mechi, ni kipi hasa ambacho huwa kinafanyika? Je, unawapa uhuru wachezaji uwanjani wajiendeshe wao wenyewe watoke kwenye mfumo wako, au huwa unafanya nini na haujapata matokeo?
Wachezaji ni wa kukumbushwa muda wote, anapotoka katika mfumo ni kumrudisha. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama walimu kuhakikisha kwamba wachezaji hawatoi katika mfumo. Kikubwa ni kuwakumbusha na kuwahamasisha. Yeah. Aina ya mchezo unabadilika kulingana na timu unayokutana nayo. Kulingana na mfumo wa timu ambayo unacheza nayo, inacheza mfumo gani. Kwa hiyo ile inaweza kapoteza ule mchezo mpira asilia wa timu. Ndio maana mchezo unaonekana si mzuri kulingana na mbinu ya mchezo waliokuwa nayo wapinzani wetu. Lakini nadhani kwa game utaonekana ule ule. Niwaambie tu mashabiki watarajie burudani. Yeah.
Upo nyumbani, ni kwa namna gani kuwepo kwa nyumbani inakupa hamasa zaidi na ujasiri kuendea huu mchezo?
Ujasiri nakuwa nao kwa sababu ni kiwanja ambacho tunafanyia mazoezi kila siku, kona zote za uwanja tunazifahamu, kwa ujasiri upo. Kuna hali fulani kidogo ya kuwa na ujasiri kwa sababu tunatumia uwanja wa nyumbani. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki,
Wategemee tu burudani iliyokuwa nzuri, hatutawaangusha.
neno jingine kwa mwandaji wa Kitum Cup.
Nadhani hajakosea kuiweka City Boys katika ligi hii. Atarajie kwamba kikombe ni cha kwetu. Yeah, of course.
Shukran sana.
Asante sana.
Basi huyo ni kocha wa City Boys akijigamba kuelekea kwenye huu mchezo ambao utawakutanisha dhidi ya Nyakitonto FC. Panapo majaliwa tukutane tarehe 30 mwezi wa 7 2024 tushuhudie nani ataibuka kuwa mbabe wa mwenzie kuelekea kwenye fainali. Basi hii ni Kitum Cup 2024 na hii ni Moras TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asante.